Tukizingatia, Mwenyezi Mungu ashinde kutujibu. Sema amin. Yaani kama tunazingatia, wewe jiulize, kama angelikuwa msanii hapa, yule msanii mwenye mdomo mkubwa angelikuwa anaimba, yule msanii mkubwa, yule mwenye mdomo mkubwa angekaa kule barazani. Sisi Waislamu tumekuwa watu wa mazoea, tusio watu wa mazoea. Tena utakuta wale hata kuswali hawajaswali. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Na kina mama ambao hawajaswali, mkifika majumbani kwenu mswali, semeni amin. Tena amin. Tena amin. Dua hii tuheshimu sana dua. Alisema pale Sheikh Mkumba tena kwa hisia kubwa sana. Neno istighfar ni kumtaka Mwenyezi Mungu nini? Msamaha. Sasa ikiwa unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, huyu kanyosha miguu, huyu kwa kabila. Hebu kwanza tukae mkao wa dua. Hebu tukae kidua inshallah. Leo tusitumie dakika chache hizi kwa idhini ya la ilaha kwa idhini ya la ilaha kwa idhini ya la ilaha.
Illallah. Illallah. Illallah.
Hebu tukae dua kidua dua. Tukae mkao wa dua inshallah. Ili tumuombe Allah istighfar. Dakika 15 tunatumia, alafu kisha tukuone ruksa tuweze kurudi katika mambo yetu. Sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Ukithamini jambo na jambo litafanyaje?
Tusamini.
Litakuthamini. Mtume anatuambia innama a'mal binniyat, matendo yote yanaambatana na nia. Ukiwa na nia safi, Mwenyezi Mungu ashinde kukujibu. Sema alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Lakini kwa tunakuja katika dua tunakaa, yule kaketi kule, yule kaketi kule, anaona kwamba akiketi hapa chini atajichafua. Njoo hapa, usichukue maji, usichukue mafuta, usichukue. Na hapa tumetangaza kama kuna mtu amekuja kwenye dua anataka kusilimu kuwa Muislamu, aje tumsilimishe awe Muislamu. Kama yupo aje jukwani inshallah tumsilimishe aweze kuwa Muislamu. Sema inshallah.
Inshallah.
Sasa tunakuomba uzingatie, sema inshallah.
Inshallah.
Tena inshallah.
Inshallah.
Waliopata bahasha nyosha mkono.
Waliopata bahasha, waliopata bahasha, nyosha mkono wako.
Walichukua bahasha, shusha mkono wako, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Walichukua kundi la kwanza, tumesema waandike matatizo mangapi? Bwana sauti ndogo, matatizo mangapi?
Sita,
50. Tukaja kundi la pili, waandike matatizo mangapi?
30,
30. Tukaja watu watatu, kundi la tatu waandike matatizo mangapi?
20,
Kundi la nne tukasema waandike matatizo mangapi?
10,
Kundi la tano tukasema waandike matatizo mangapi?
6.
Maelezo, usiandike shida ndogo. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Andika shida inayokutatiza. Huu ni mwaka wa 6 unasumbuliwa na kifua. Mwaka wa 7 unasumbuliwa na maradhi yasiyoeleweka. Wote na maradhi ya sikoseli. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Unataka ufumbuzi, upate ndoa, wewe andika mimi nataka ndoa na huyu ndiye ninayemkusudia, au huyu ndiye ninayemlenga anioe au tuoane. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Andika tutamtilia nia atakuja. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na utuandikie nambari yako ya simu unayopatikana. Kama upo katika ndoa, mwambie kabisa mume wako, nimetoa nambari yangu ya simu, muda wowote nitapigiwa simu. Sio unapigiwa simu, nani huyu? Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wivu zinaanza, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Utachukua athari yako. Tumesema athari yako ni kucha hapa, hapa na hapa. Walioinua mkono juu.
Nyosha mkono juu kama
Lakini athari yako shusha. Athari yako utazoa ule mchanga wa kivuli chako kidogo tu, hivi vidole viwili pap, utazoa, utaweka ndani ya nini? Ya bahasha.
bahasha.
Utachukua kiombe, utakata kipande cha athari ya nguo yako ambayo ushaivaa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Udi alichokuwa na shida, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hiyo bahasha, kitendo cha kwanza kufika nacho utaitia katika nini? Mchoro wako. Wale mabodaboda mnaokesha haina shida, utakisha nayo hivyo hivyo mfukoni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kama unamchukulia mtu yuko Mwanza, yuko huko Ikwiriri, yuko huko Rufiji, yuko huko Mafia, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Kuna wakina mama wanasema kwamba huyo Sharifu kama anajitaka, kama anajitaka aje Kisiju, aende Kisiju.
Anajitaka.
Sisi tunawaambia mimi naenda popote, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Naenda naenda hapa Sisi wachawi wake ni wadogo sana, uchawi wao wa kawaida kama ulivyokuwa uchawi wa Mwarusembe, uchawi wa 200 200 huu.
Popote. Popote.
Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yaani mtume mtoto kachukua unyayo wa Sharifu alafu nikamuonesha kitu.
Subhanallah.
Kisa Firdaus anakuja kuombea watu dua, inna lillahi Kwa hiyo utaweka, ukishaweka hizo athari zako, tutamlilia Allah, tutamuomba Allah, na insha Allah kuwa na nia.
wa inna ilaihi raji'un.
Ukiona hapana, unatamani, tumesema masala yatima, lakini uwezo wa kutoa unao, ukahisi kwamba hapo unadhulumiwa, mashekhe wameanza mambo ya pesa haya, bahasha mpaka uweke pesa, mashike gani? Ukiona haya masala ya kuhusu, basi andika matatizo, nunua bahasha inauzwa huko dukani. Ukishamaliza andika matatizo, nenda kituo cha yatima, waambie wakeshe wakufanyie dua, alafu sadaka yako uwape. Sema insha Allah.
Inshallah.
Hapa tuna msikiti Sheikh Singa ana ujenzi wa vyoo vinahitaji masingi mangapi? Masingi 8. Mimi pia nitafanya katika hayo, sema insha Allah.
Inshallah.
Tutasema siku gani Sheikh Mkumba upange tuvijenge hivi vyoo, tusiondoke uwanja huu bila kuvijenga vyoo vya msikiti. Mnasemaje?
Inshallah.
Mnasemaje?
Ndio.
Watakaoniunga mkono, mkono juu, watakaoniunga mkono.
Inshallah.
Sheikh Singa, swala la vyoo vya msikiti shusheni, tutalifanya.
Allah.
Wakina baba tulifanye tusilifanye?
Ifanye.
Bado kuna mtu anahisi kutapeliwa. Nunua sinki la choo, leta hapo. Nunua kiroba cha simenti, leta. Nunua box la tiles, leta. Au Sheikh Singa unapokea pesa tu. Kwa hiyo unaweza kununua sinki, nunua. Simenti, nunua. Tiles nunua, ulete. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa ya'mal mithqala dharratin sharran.
Khairan. Sharran.
Inshallah kila mmoja akafanye alichukua kwa 30,000, 20,000, 20,000, 10,000, 5,000 na 3,000.
10,000, 5,000.
Sema insha Allah.
Inshallah.
Na hawa watu wa mwisho 100, na nyie muwe katika watu mlioandika matatizo, sema insha Allah.
Inshallah.
Wewe tafute matatizo manne tu, matatizo usizidishe, usifanyeje?
Manne. Usizidishe.
Mara mwingine ana watoto 6 mtu 7, basi na yeye mchukulie bahasha, andika matatizo manne, na ndani ya bahasha hiyo utamwekea sadaka 2,000 ili na sisi tuchangie kidogo. Sema insha Allah.
Inshallah.
Haya basi 2,000 ndio uchukue. Kama hakuna sasa nifunge dua, tutumie maji tuondoke.
Inshallah, simama utaandika matatizo manne, utaweka 2,000.
Ambaye hajapata bahasha. Mvua hii ni baraka. Twende na sana jamani, twende na sana. Sema ya Rabbi, tunakuomba tujalie ndoa, tunakuomba ndoa.
Ya Rabbi, nakuomba tujalie ndoa, nakuomba ndoa.
Ya Allah, tunakuomba ndoa, riziki ya ndoa unaitoa wewe, riziki ya ndoa unaitoa wewe.
Ya Allah, nakuomba ndoa, riziki ya ndoa unaitoa wewe, riziki ya ndoa unaitoa wewe.
Ya Allah, nimekuwa mtu wa kuahidiwa ndoa, lakini ndoa haitimii.
Ya Allah, wacha mtu kwa ndoa, ndoa itimie, nakuwa mtu ambaye ndoa.
Nimekuwa mtu ambaye sidumu na mume. Ya Allah, nyie wakina baba mtasema sidumu na wake, wewe utasema sidumu na mume.
Ya Allah,
Ya Allah, na nyie sogeni hapa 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 hapa.
ya Allah,
Sasa nataka niwamwagie maji ambao hawajaolewa. Nyie hapo simeolewa, sogeni na wenzenu wapate riziki ya ndoa. Nataka nikumwagie maji hapa ukapate ndoa, sema amin. Ambao hawajaolewa nyosheni mkono. Hawa watu wote hawa, luchi wote hawa, mwalimu wawazi, watu wote hawa hawajaolewa. Shike Singa, wakina baba mnaona umati huu hawajaolewa. Sasa angalia vizuri, unaweza ukampata mke hapa tukakuozesha. Sheikh Singa atakuozesha hapa. Sheikh Singa uko wapi? Sikuoni. Uje huku uone umati huu ambavyo wanataka wake hapa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sheikh Singa uje huku. Sheikh Singa uko wapi? Uje uone wakina mama wanavyotaka waume huku. Nataka niwaombe ndoa. Sema ya Allah, nakuomba ndoa, nakuomba unijalie ndoa, uniruzuku ndoa, kifungo nilichofungwa ili nisiolewe, ili nisidumu na waume, sidumu katika ndoa.
ya Allah, kuomba ndoa, kuomba mjalie ndoa, uniruzuku ndoa, fungu ulichofungwa ili nisiolewe, usioone ili katika ndoa.
Ya Rabbi, nakuomba huyu aliyeniahidi ndoa, ukiwa ni mtu sahihi kwake, nakuomba ulainishie moyo wake, aniwaze mimi mpaka swala la ndoa liwe jepesi.
Ya Rabbi, nakuomba huwa ya ndoa iwa nikusanyika na moyo wake walazimike sasa ndoa nijifunze ya Rabbi, maanisha funga ndoa,
Yaani mlainisha huyu mtu tufunge ndoa. Hebu litaje la huyo mtu unayemkusudia, litaje mara 7.
taja jina
Kimoyoni moyoni, kimoyoni moyoni.
Usimtaje kwa sauti ayubu huyo. Mtaje taratibu taratibu, mtaje kwa wema inshallah. Hata kama ni mashehe wanakuja hapa, unaweza ukamtaja hata Sheikh Singa huyu hapa. Allahu Akbar. Taratibu wewe, mtaje taratibu, usimtaje kwa sauti, usimtaje kwa sauti. Sema ya Rabbi, huyu jini mahaba alinishika, aniachie mpate ndoa. Usiseme na mtu yoyote hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah taqtullah wa quwwata illa billah. Rabbi, nakuomba wewe jini mahaba ulimshika, jini mahaba nakuita, jini mahaba nakuita, mahaba, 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 mwachie huyo kwanza. Sasa sio mke wako, mwachie akaolewe. Mahaba, achia, mwachie, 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 mwachie. Leta majibu mengine. Huyu jini mahaba, mwachie huyo, mwachie, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie Rabbi akawe na ndoa. Ya Rabbi, nakuomba hawa watu wakapate ndoa.
يا ذا الجلال.
Allah, nakuomba watu hawa wakapate ndoa. Allah, nakuomba watu hawa wakina baba na wao wapate wanawake, wapate wanawake wa kuoa, wapate wanawake, wapate wanawake, wapate riziki ya ndoa, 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 mpate riziki ya ndoa, mpate riziki ya ndoa.
الله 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 يا رب الله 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 الله.
Itikini amin.
آمين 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 آمين.
Ya Rabbi, nakuomba ujalie riziki ya ndoa. Rabbi, nakuomba ujalie riziki ya ndoa, wajalie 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 riziki ya ndoa. Ya Rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Inshallah. Naomba ndugu zangu sasa tusikilizane hapa, dua na hisi haitaendelea na hii mvua hii. Sema la ilaha illallah.
لا إله إلا الله.
Tukutane hapa siku ya kesho, sema inshallah.
إن شاء الله.
Maji hayo ukifika, changanya maji ya kuoga uoge, na utakunywa na utamwaga mwaga kwenye nyumba yako. Kesho saa 8 kamili tukutane hapa, tuseme inshallah. Leo mimi huenda nikalala Mwalusonde hapa, sema inshallah. Naomba inshallah tuwahi sasa majumbani. Mvua.